Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa ziarani nchini jirani ya Tanzania alikoalikwa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu wameshuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo ya ushirikiano baina ya mataifa haya mawili jirani. Mikataba nane hiyo iliyotiwa saini ililenga kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na biashara kati ya mataifa mawili ya Tanzania na Kenya.
Njia na mbinu ambazo tutatumia kuhakikisha ya kwamba nchi zetu mbili zitaweza kuendelea kuwa karibu hata zaidi, na sio tu karibu kijirani, karibu kindugu, karibu kibiashara, karibu kiutalii na mambo mengine tofauti tofauti.
Makubaliano haya yalihusisha mikataba kuhusu ubadilishanaji wa wafungwa, hati na makubaliano ya masuala ya uwekezaji, uhamiaji, magereza, afya, mipaka na ufanyabiashara kati ya mataifa hayo mawili.
Change. Hakuna haja ya sisi kununua haya mafuta, yastahili tununue gesi ya Tanzania. Hiyo ni faida kwa Tanzania, lakini pia ni faida kwa Wakenya kwa sababu watakuwa na clean energy source and a cheaper energy source ambayo itawasaidia pia kuinua hali yao ya maisha. A win-win situation.
Mahusiano ya Kenya na Tanzania yalikuwa yamedhoofika wakati taifa la Tanzania likiwa chini ya uongozi wa mwenda zake Rais Magufuli. Na sasa Rais Samia Suluhu na Rais Uhuru Kenyatta wamepiga hatua kuleta pamoja nchi hizi mbili na kusitisha uhasama ulioshuhudiwa haswa katika mipaka na ufanyaji biashara. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameambatana na mawaziri wake wa nje, waziri wa masuala ya Afrika ya Mashariki, waziri wa biashara, wa usafiri na wa afya miongoni mwa wengine. Damaris Kitavi, Undugu TV.